إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-yawm yawm al-jum'a, leo ni siku ya Aljumaa. Kabla hatujaingia katika khutba yetu, kumbuka kuna masaa 24 matukufu ya kumswalia Rasulullah, kuanzia maghrib ya yawm al-khamis mpaka aljum'a ya yawm al-jum'a. Leo hii maghrib ya Alhamisi mpaka maghrib ya yawm al-jum'a ni masaa matukufu ya kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ndugu yangu, kila inapofika yaumul khamis maghrib, kumbuka wewe, ahli zako na watoto wako kumswalia Rasulullah. Pengine Muislamu atauliza ni yaumul khamis peke yake? La, kumswalia mtume ni wakati wote. Mtume asema, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara, anayeniswalia mimi, yani kumswalia mtume mara moja, Allah fauka sab'a samawat anamswalia mtume, anamswalia huyo aliyemswalia mtume mara 10. Bali kabla hatujaingia katika khutba, ndugu yangu, kumbuka yafuatayo na kuomba uniazime masikio, la niazime moyo. Amri zote zilizoteremshwa kwa huyu mwanadamu, huyu Muislamu anaambiwa fanya, tenda. Ummati Waislamu mu'minin wanaambiwa wa aqimu salah, simamisheni swala, wa atu zaka, toeni zaka. Masala ya hija wanaamrishwa. Ukija katika kufunga Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi waumini mmeamrishwa, mmefaridhishiwa, mmeandikiwa asaum. Yote ni amri, fanyeni fanyeni, ila katika kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allah fauka sab'a samawat ameanza yeye jalla jalaluhu kumswalia Rasulullah kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Yeye Allah fauka sab'a samawat ndiye aliyeanza kumswalia Rasulullah. Tuko katika Surat Fussilat aya 33. Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, na ni nani mbora wa kusema kuliko aitaye viumbe kwa Mwenyezi Mungu na akatenda mema na mwenyewe akafanya vitendo vizuri. Waqala innani minal muslimin, na akasema hakika mimi ni katika Waislamu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mbora wa kusema kuliko aitaye viumbe kwa Mwenyezi Mungu. Wa amila saliha, na akatenda mema. Moja katika njia bora kabisa katika kuwaita viumbe kwa Mwenyezi Mungu ni al-adhan. Haraka haraka.
Siku za Mtume baada ya kuteremshwa swala, kwanza kabisa Rasulullah anakwenda katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Kule anapewa hizo swala toka zilipokuwa nyingi zikaenda zikapungua mpaka zikawa swala tano: salatu subhi, dhuhri, asri, al-maghrib wal isha. Alipokuwa ashateremshiwa, ashapewa amri ya hizi swala tano, akateremka Jibril akawa ndio imamu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamswalisha Rasulullah hizi swala tano na kumlekeza nyakati. Aliteremka wakati wa salatu alfajri Jibril akawa ni imam, akamswalisha Rasulullah rakaa mbili jahra. Akateremka wakati wa dhuhuri akamswalisha rakaa nne, asri nne, maghrib tatu, isha nne. Kwa nini tunasema hivi? Ili uweze kujua ndugu yangu. Ikaja wakati sasa wanataka kuitana katika swala. Nyote mwayajua haya. Kuna aliyesema kuwa kupigwe kengele, kuwashwe moto, na yote haya Rasulullah hakuyakubali kwa sababu yalikuwa ni mwito wa kuwaita watu katika dini zao. Kila mmoja akaenda kwake. Abdullah ibn Zaid, mmoja katika masahaba, akaiota hii adhan: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka mwisho. Akaja haraka kumweleza Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeota hivi. Mtume akamwambia, basi nenda kamfunze Bilal, mfundishe Bilal, awe Bilal ndio ataadhini. Zunguka katika ulimwengu mzima wa Waislamu, kokote waliko, hakuna Muislamu asiyemjua Bilal ibn Rabah. Man Bilal? Bilal ni mtu mweusi. Man Bilal? Ni mtu mwenye nywele koto. Man Bilal? Alikuwa ni mtumwa. Waanza kuziona hizi daraja ni daraja za uduni, lakini Allah asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mheshimiwa wenu ni yule ambaye ni mwenye kumcha Allah jalla jalaluhu. Haya mambo niliyokueleza, Bilal ni fakiri, Bilal aliwahi kuwa mtumwa, mtu mweusi, kiulimwengu ni mtu duni, lakini kwa Allah ni mtu mtukufu kiasi ambacho Rasulullah aliwahi kusikia nyayo zake mbinguni kwenye pepo. Mtu yuwatembea kwenye ardhi, nyayo zake Rasulullah anazisikia peponi. Bilal ibn Rabah, muadhinu Rasulullah. Ikawa Bilal sasa ndio anayeadhini. Akawa anapokuwa anakwenda kuadhini, wakati umeshaingia, mara nyingi anapitia kwa Rasulullah, kwa sababu nyumba ilikuwa ni karibu na masjid. Ya Rasulullah, mimi naenda kuadhini. Ikifika wakati wa subhi, dhuhuri, asri, maghrib, isha, siku hiyo fajri akawa Bilal anatoka anakwenda kuadhini. Alipokuwa yuwapita kwa Rasulullah, anatoa salamu, ya Rasulullah, naenda kuadhini kwa fajri. Akaambiwa kuwa Rasulullah amelala. Bilal akatamka maneno ambayo yatabaki ila yaumul qiyama. Bilal akasema, as-salatu khairun minan naum, as-salatu khairun minan naum. Bilal, swala ni bora kuliko usingizi. Akenda msikitini kuadhin. Haya maneno ambayo ameyasikia Rasulullah yalimwathiri. Akamwambia Bilal, haya yaongeze baada ya hayya ala salati hayya ala alfalah, yanaitwa at-tathwib. Sema as-salatu khairun minan naum.
Bilal, swala ni bora kuliko usingizi, imeendelea mpaka leo na itaendelea ila yaumul qiyama. Fa bismillahi nabda, sasa ndio twaanza khutba yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu tutakutana kesho insha Allah aljanna. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kumwomba Allah pepo aljanna mara tatu, pepo hujibu kwa lugha anayoijua Allah kwa kusema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Allahumma ij'alna minhum. As-salatu khairun minan nawm, ma ajmaluhu min nida, uzuri ulioje huo wa mwito huo. Wama ajalluha min da'wa, utukufu ulioje wa mwaliko huo. Wama ahlahu min istiqad, uzuri ulioje kwa yule ambaye atamka kuijibu as-salatu khairun minan nawm. As-sual, sasa linakuja sual, fama hiya ahasisuka wa mashairuka wa anta tasma'u hadha an-nida. Pale unapokuwa kitandani ndugu yangu, umelala, unahisi nini ndani yako? What are your feelings unapomsikia huyu muadhin yuwasema as-salatu khairun minan nawm? Wama mafhumaka lihadhihi alkalimat, umefahamu nini as-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi? Umefahamu nini pale unapokuwa wasikia as-salatu khairun minan nawm? Wayafasiri vipi haya maneno? Ushawahi, hal istasharta ma'naha? Ushawahi tu kukaa peke yako? Ndugu zanguni, jana nimehudhuria mazishi. Kumbe wakati ule ule twazika huyu mama yetu, na ndugu zetu nao walikuwa wakimzika mzazi wao, misikiti miwili, mauti kila siku. Fatadhakkar ya akhi, kumbuka sasa yafuatayo. Khuliqta liwahdak, kumbuka umeumbwa peke yako. Wasatamutu liwahdak, ndugu yangu utakufa peke yako. Wasatudfan liwahdak, utazikwa peke yako. Ya Allah, ulikuwa na maaradhi, ardhi, majumba. Wasatudfan liwahdak, utazikwa peke yako. Akhi karim, kaa na nafsi yako. Nguo ya mwisho ambayo itaivaa ndugu yangu ni kafani, na gari la mwisho utakalolipanda ndugu yangu ni jeneza, na nyumba ya mwisho utakayoikaa ni kaburi. Muadhin anakwambia as-salatu khairun minan nawm. Muadhin, adhan. Na sisi tuko katika mji, katika miji ya Kiislamu Malindi. Wakati wa adhan unasikia adhan kadhaa. Msikiti huu unatangaza as-salatu khairu minan nawm, msikiti ule as-salatu, kila pahali Allah amejalia sam'uka wa qalbuka yattafiqani ala anna as-salata khairu minan nawm. Unapokuwa ile wasikia, masikio yako na moyo wako yanawafikiana kuwa swala ni bora kuliko usingizi. As-salatu khairun minan nawm, naam, lianna an-nawma maut was-salatu haya. Swala ni bora kuliko usingizi kwa sababu usingizi ni mauti ya muda. Wassalatu haya, swala ni uhai. As-salatu khairun min an-nawm lianna an-nawm rahatun lilbadan, Swala ni bora kuliko usingizi, kwa sababu usingizi ni tulizo, ni raha kwa mwili. Wassalatu rahatun liruh, swala ni raha ya moyo. As-salatu khairu minan naum, swala ni bora kuliko usingizi. Lianna alkhalqa kulluhu yashtariku fi an-naum, binadamu wote wanashirikiana katika kulala. Lakini salata yanfaridu biha almu'min, lakini mu'min ametengwa, huyu ni mtu wa pekee. Watu wote wamelala, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, lakini mu'min anajitenga sasa, anaukata ule usingizi, anakwenda kusimama mbele ya Allah jalla jalaluhu. As-salatu khairu min an-nawm lianna salata al-fajri tariqun ila al-janna. Unaposali salatu al-fajri ni moja katika sababu kubwa za kuingia peponi. Waonaje ukimswalia Rasulullah moyoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla albardaini dakhala aljanna. Maulama wanatuambia albardaini ni salati subhi na salatu al-asri. Anaisali salatu subhi na salatu al-asri dakhala aljanna. Limadha salatu khairun min an-nawm? Kwa nini swala ni bora kuliko usingizi? Kwa sababu swala ni ta'atun lillah, swala ni utiifu na mtii Mwenyezi Mungu. As-salatu khairun min an-nawm, kuna baraka. As-salatu khairun min an-nawm ni an-najatu min an-nar, moja katika sababu kubwa za binadamu ambaye ni mimi na wewe Muislamu kuepushwa na moto ni kuswali salatu al-fajri, na unaamka kwa kukubali kuwa as-salatu khairun min an-nawm. An Ammarata bin Ruwaybata an abihi qal sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul lan yalija an-nar ahadun salla qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha, yani al-fajr wal-asr. Mtume asema hatoingia motoni mwenye kuswali kabla ya kuchomoza jua, yani alfajiri, na kabla ya kuzama kwa jua, yani alasiri. Lan yalija an-nar, lan kilugha kinahu harfu nafyin, inakataa kabisa, hatoingia motoni. La ilaha illa Allah. Mtume asema afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawm aljum'ati fi jamaa, swala bora zaidi mbele ya Allah ni swala ya asubuhi siku ya Ijumaa kwa jamaa. Kwa kila aliyeswali salatu subhi jamaa leo aseme alhamdulillah, na kila ambaye imempita au salatu alfajri inampita atubie kwa Allah na akariri dua ifuatayo. Hutokuwa bora zaidi ya Nabiullah Ibrahim ambaye alikuwa akiomba kwa kusema Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Sikia ndugu yangu, Rabbi Nabiullah Ibrahim man Khalilur Rahman, kipenzi Ibrahim wa mwingi wa rehma, aomba Rabbi, ewe Mola mlezi, ij'alni muqima sala, nijalie mimi niwe ni mwenye kuisimamisha sala, wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu, rabbana wataqabbal dua, na ewe Mola wetu itaqabbal dua. Salatu alfajri, ndugu yangu, wewe kama tulivyosema na mkeo na watoto wako, La ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla subha fahuwa fi dhimmati llah, man salla subha fahuwa fi dhimmati llah. Katika riwaya nyingine, man salla salatu subhi fahuwa fi dhimmati llah fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bishai. Anayeswali, Mtume asema, atakayeswali swala ya asubuhi basi huyo yuko katika dhimma, katika ulinzi, katika dhamana, katika amani ya Allah. Sikiza vizuri ndugu yangu, nimeelezwa kisa kifuatacho. Uhakika utamrudia yule aliyekieleza hichi kisa. Asema yuko mtoto takriban umri wake utasema katika hududi ya miaka 8, pengine yuko standard 3. Alipoisikia hii hadithi, shekhe yuwasema ama ustadhi wake, man salla subh fahuwa fi dhimmati llah, anayeswali swala ya alfajiri hii subhi yuko katika dhimma, katika ulinzi, katika amani ya Allah. Ilimwathiri sana. Akija nyumbani akawauliza wazazi wake, wakamwambia naam. Mama anamwambia naam mwanangu, ukiswali subhi hakuna baya laweza kukufika. La ilaha illa Allah. Siku hiyo wako klasini, wako kwenye class. Alhabib, ni azime masikio, tumesikia twasikia maovu na mabaya tu. Maliza hichi kisa. Wako klasini wale watoto, mwalimu yuko nje. Kiutoto wakaanza kupiga kelele nini nini. Yule mwalimu akija akauliza, nani aliyekuwa akipiga kelele? Nani atakayesema mimi? Hakuna aliyesema mimi. Akaambia kila mtoto nyosha mkono. Akachukua ufito wake akawa anamchapa kila mtoto. Akifika kwa huyu kijana amwambia, ustadh, huwezi kunichapa, mwalimu, huwezi kunichapa. Naam, amwambia huwezi kunichapa mimi. Mtoto mdogo amwambie mwalimu huwezi kunichapa. Mwalimu akaendelea hasira huku za mpanda, akawachapa waliobakia, akamjia, nyosha mkono. Akamwambia mimi mwalimu huwezi kunichapa. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu mimi nimeswali salatu alfajri jamaa, na Rasulullahi asema man salla alfajra fahuwa fi dhimmati llah, mimi niko katika dhamana na ulinzi wa Allah. Yale maneno yalimwathiri yule mwalimu, manake sasa hakuna tena nafasi ya kujadiliana. Yule mwalimu akatoka akaenda mpaka kwa headmaster. Akifika kwa headmaster, headmaster amwambia, klasi yako ilikuwa nasikia kelele. Amwambia naam. Wachape. Akamwambia kwa hakika nimefanya hivyo, nimewachapa, lakini kuna mtoto mmoja amekataa. Mtoto mdogo wa kushinda, amwambia amekataa. Kwa nini? Amwambia ndo msikize. La ilaha illa Allah. Headmaster sasa yuaja na vishindo. Akija akiingia klasini, nani huyo mtoto? Amwambia ni yule. Amwambia nyosha mkono. Amwambia sinyoshi. Kwa nini? Akamwambia mimi nimeswali salatu alfajri jamaa, na nimefundishwa kuwa anayeswali salatu aljamaa yuko katika dhimma, katika ulinzi, katika amani ya Mwenyezi Mungu. Yale maneno yalimwathiri headmaster. Akamvuta yule principal, akamvuta yule mwalimu nje, akamwambia kwa hisani yako niambie kweli, mimi sikuswali, wewe uswali. Akamwambia sote hatukuswali. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan sayyidul mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. As-salatu khairun minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi. Ndugu yangu, maulama wana usiku wameupa jina. Kuna usiku maulama wameupa jina, wasema lailatun la yuadhanu li salatu lfajri. Kuna usiku ambao hakutoadhiniwa salatu lfajri. Hiya awalu lailatin fil qabri, ni usiku wa kwanza utakaokuwa kaburini. Haikufai tena as-salatu khairu minan nawm, haikufai tena hayya ala salati hayya ala alfalah, yashakwisha hayo. Fasalli qabla an yusalla alaik, sali kabla hujasaliwa ndugu yangu. As-salatu khairu minan nawm. Salatu alfajri taamaluha jayidan. Kwa kuimalizia khutba na kuomba uisikie hii kauli, salatu alfajri taamaluha jayidan. Hebu hili ambalo nataka kulisema lizingatie kwa makini. Ajaban limuslim, huyu mja mwema asema ajaban limuslim, anamwonea ajabu mno huyu Muislamu. Nama ani salah wastaiqadha lidawam, asema anamwonea ajabu huyu Muislamu ambaye analala anapitwa na swala, wastaiqadha lidawam, lakini akaamka ili aende kazini. Dhahaba lirizqi, ameikimbilia huyu rizqi. Wanasiya razaq, na akamsahau mwingi wa kuruzuku. Narudia, dhahaba lirizqi, amekwenda haraka kwa ajili ya riziki. Sasa ameamka saa 1, saa 2 atakana kazini. Wanasiya raziq, na akamsahau mtoaji riziki. Arrazzaq ni mwingi wa kuruzuku, arraziq ni mtoaji riziki. Salatu lfajri taamaluha jayida, lizingatie ndugu yangu. Ajaban limuslimin nama an salah, amelala ndugu yangu, muadhin ameadhini as-salatu khairu min an-nawm, wastaiqadha lidawam, na akaamka kabla ya kwenda kazini. Namalizia na kisa cha Ibn al-Jawzi rahimahullah. Asema Ibn al-Jawzi katika waja wema waliotangulia, raaitu ajuzan tatawaddau qabla adh-dhuhri bidaqaiq fasaltuha. Ibn al-Jawzi asema nimemwona mama mzee kabla ya dhuhuri yatawadha, atawadha huyu mama mtu mzima. Fasaltuha hal adhan, e mama, kushaadhiniwa? Sikiza jawabu ndugu yangu, amuuliza hal adhan, kushaadhiniwa? Faqalat ana adhhabu ila Allahi qabla an yunadini, mimi nenda kwa Allah kabla hajani, nenda kwa Allah kabla yeye hajaniita, singoji adhani mimi. As-salatu khairu minan naum, ndugu yangu, kwa kila ambaye yuikosa, tubu kwa Allah kama tulivyosema, kariri dua ifuatayo: Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Allah asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Msalieni Rasulullah. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu Duna an yarana au narahu. Msalieni Rasulullah ambaye ametupenda bila ya kutuona na sisi tumempenda bila ya kumuona. Rasulullah, sallu ala man yunadi yawma alqiyamati ummati ummati. Msalieni ambaye siku ya Kiyama kila mtu itakuwa ni nafsi nafsi, isipokuwa Rasulullah ambaye atasema ummati ummati. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma arda an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi Rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. Hii dua iombe katika kila sala, waombee wazazi wako. Kwa kumaliza, yuko kijana barobaro anakwenda kwa Sheikh, anamuuliza hal ana min salihin, anataka kujua mimi nimo miongoni mwa wale waja wema. Ingekuwa pengine mimi na wewe tungemuuliza waswali, wafunga, watoa sadaka. Yule mwanachuoni mcha Mungu akamwambia hal tad'u liwalidayka, unawaombea wazazi wako wewe, unasema rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Fa in kunta kadhalik, ikiwa wawaombea wazazi wako, fa anta min as-salihin, wewe katika waja wema wewe. Kwani Mtume asema aw waladin salihin yad'u lahu. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل أولادنا وبناتنا وأحفادنا من الصالحين والصالحات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم ارحم موتاهم، اشف مرضاهم، اجبر كسراهم، أطعم جائعهم، أسقي عطشاهم يا الله. اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس، اللهم إنا نسألك الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.